Asanteni sana wanabunge wa Kitengela. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. One term power. One term power. Two term power. So mimi chenye nataka kusema, unaona wako hadi jaa, wana hiyo nguvu. So chenye nataka kusema ndugu zanguni, mimi ni one term, hata unavyoniona shati yangu imeandikwa "Speak it out, save the voiceless." Voiceless ni mtoto wako ambao bado ako kwa tumbo ya bibi yako. Voiceless ni ule mama yako mwenye ako nyumbani mwenye hana nguvu ya kuongea hapa. Mimi niko one term ndugu zanguni, kwa sababu sioni haja, sioni namna naweza support two term. Ndugu zanguni, mimi niko one term, lakini kuna watu ndugu zanguni, nipe tu chance ndugu yangu, nipe tu chance. Nipe tu chance. Sawa, sawa.
Order, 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 order. Tulieni, tulieni.
Sawa, sawa. So mimi chenye ningependa kusema ndugu zanguni, Ruto ni one term kwa sababu wakati Ruto alikuwa na kampeni anasema manifesto zake, hakuwahi sema mimi kama Oria Tibim mtoto wangu ama sister yangu atapatikana Kware. Hakuwahi sema ya kwamba wazazi wetu watapatikana Shakahola. Hizo ni vitu zenye zifai kufanyika katika nchi yetu ya Kenya. Ukienda Germany, mtu mmoja tu akikufa kila kitu inasimama. Lakini Ruto anangoja watu 1000 wakufe ndiye aongee. Sisi tunasema ya kwamba William Samoei Ruto, sisi kama mavijana, sisi kama mayouth tumechoka. Na wewe ukiwa hapa, support kiongozi mwenye unaona na, mimi wacha niwaambie, niko one term lakini siko na Gachagua, niko independent mind. Niko one time, niko one term. Ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu.
Order, order members, order, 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 order.
Ngoja tu usikie mind yangu. Niko one term, usinichukue vibaya. Niko one term, siko na Matiang'i, siko na Gachagua, siko na hao wengine wako post Kalonzo. Kwa nini nasema hivi ndugu zanguni? Hao watu wameserve, Kalonzo amekuwa vice president. Matiang'i amekuwa nini CS wa interior. Gachagua amekuwa nini amekuwa deputy president. Ameserve 2 years, si ndio ndugu zanguni? Sijaona change kwa watu. Kitu yenye tunataka ni ya kwamba watupe nafasi. Tuko na maviongozi kama George Natembeya. Unasikia? Tuko na maviongozi kama Paul Ongili, Babu Owino. Unasikia? Tu support ama vijana kwa sababu ama vijana tujaona uongozi wao kama ni mbaya. Sahii wako kwa uongozi, lakini tunaona matunda yao. Mimi kama Oria Tibim 2027 naenda kusimama senator wa Siaya County. Ule mzee amechoka na amesema ya kwamba anataka tu kuacha kijana, na kijana mwenye anaweza pita hapo ni Oria Tibim. So ndugu zanguni, mimi nikimalizia nataka kusema wewe kama ni mwanaume, always always kuanga na independent mind, unasikia, itakusaidia. Tuko one time na mabrother zangu, lakini si support hao wetu nimehesabu. Si support Gachagua, hajani convince mimi kama Oria Tibim. Kwa nini nimsupport? Mimi niko one term kwa sababu hakuna kazi Kenya, mavijana wamechoka. Niko one term kwa sababu extrajudicial killing inafanyika, abduction inafanyika. Ndugu zanguni, wewe uko hapa two term, mimi nataka kukuuliza saa hii ukiwa na kidney failure iwezi tibiwa hapa Kenya. Nikuulize, unaweza enda India kabla hujapigia hata kiongozi fulani? Si utapiga hizo maofisi, lakini wawezi fungua. Saa hii Ruto akuja hapa presidential escort, uonekane tu mbele ya gari ya William Samoei Ruto kwa two term, utapewa kofi, ushangae wewe uko wapi. So mimi nataka kusema hauko two term, ni confuse, uko confused. Na hawa watu wetu wako one term kwa sababu hao watu wamekuwa oppressed. Na oppressors ni wakina William Samoei Ruto. Therefore, as Oria Tibim I'm saying Ruto ni one term na Sugoi is real, anaenda nyumbani. Na mimi sina gear ya reverse. Ruto unaenda nyumbani. Hujapea mavijana kazi, hujapea mavijana elimu. Then wewe unatuambia eti wewe unataka kukaa kwa hiyo ofisi na nguvu, hautakaa kwa hiyo ofisi. Hiyo term limit yenye mnataka kuongeza, Sisi kama mavijana tunasema hivi, ile chenye ilifanyika huko na Palia ndio tutafanya hapa Kenya. Kama mmetuletea ujinga, asanteni sana.
Harambee! Harambee! Mi kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kuuliza, Kalonzo anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Mimi nataka kusema hivi. Tulichagua president ama tulichagua fashion designer? Sasa tunaona William Samoei Ruto anavalia specs za 167,000. Na kuna Wakenya hawezi lipa bili yao 50,000. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto ni one term bila break. Anaenda Sugoi bila break. Ile kitu iko tunataka tuelezane ukweli. President William Samoei Ruto alichukua private jet akatoka hapa Kenya kwenda Ethiopia. 120 million. Kuna watoto hawajaenda shule wanatoka school fees. Kuna watu wako hospitali hawezi lipa their bills. Hii SHA mnashinda kudanganya hapa inafanya. Mimi najua ifanye kazi. Wewe enda ukiwa outpatient, uende utibiwe, uone kama utalipiwa bill na SHA. SHA mimi najua ifanye kazi. Alafu ile kitu kingine, mnashinda kusema sijui Gachagua hawezi, Kalonzo hawezi. Nyinyi vijana wenye mko tuta, mimi naona mko ni vijana hapa, sioni mzee. Nyinyi mnashabikia William Samoei Ruto na anaendelea kutengenezea watoto wake maisha. Hata kama sina point, kuja usimame hapo pige point. Nyinyi mnaendelea kuangalia Ruto, mnamsupport, mnasema ni two term. Mnaenda State House kukula mchele, mnapewa 10,000 ndio muibe two term. Wakenya ni kama msha decide ile maisha mnataka kukaa. Ni kama msha decide ile maisha mnataka kukaa. Na sisi tunaenda direction ya kuchange Kenya. Na direction ya kuchange Kenya ni one term. Juu William Samoei Ruto ameua vijana. Ni ukweli ama ni uongo? William Samoei Ruto ameumiza mama mboga. Kuna mama mboga amepungua supermarket. Watu wa bodaboda tulikuwa na ngoja wanunue Uber. Wamenunua Uber. Mimi nataka kusema hivi. But two term ni kama simba iliyokufa na ikazikwa. One term ni kama simba amezaliwa juzi. So mimi nataka kuambia hivi. Wakenya, safari ya kukomboa Kenya si rahisi, lakini tukitembea pamoja tutakomboa Kenya. Asanteni sana.